Bila shaka mtazamaji, ni mwezi wa 11 tarehe 11 kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo haya mubashara kutoka jiji kuu la Nairobi. Imebakisha dakika 2 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara nafahamika kama Roda Nyamai. Lakini kwanza kabisa, kabla sijaanza kukufahamisha ni yepi ambayo tumekuandalia wikendi hii, wacha tupate vidokezo. Mafuriko yaendelea kusababisha maafa, barabara ya Garissa Wajir ikifungwa, huku watu 25 wakiwemo watoto 12 wakiokolewa katika maeneo tofauti nchini.
Kusimama nikapata kuna jamaa ambao ameuawa. Kufuatilia tukapata ameuawa na jamaa wa pikipiki.
Mhudumu wa bodaboda awaua kwa kuwadunga kisu wateja wake katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos. Na tutakueleza kuhusu afisa wa polisi ambaye anapitia changamoto kadhaa kukimu mahitaji yake. Je, kunani? Moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo, unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu kwenye Facebook TV47 Live na kwa mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mtandao wa Twitter ni @TV47KE, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Mvua kubwa inayoshuhudiwa katika sehemu nyingi nchini inaendelea kusababisha vifo, uharibifu wa nyumba na hata barabara. Ya hivi punde kuathirika ikiwa barabara ya Garissa kuelekea Modogashe ambayo imesombwa na maji. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, zaidi ya watu 10 wamefariki baada ya kuzama kufuatia mafuriko, huku mwili wa mzee mwenye umri wa miaka 70 ukiendelea kutafutwa katika kaunti ya Kitui.
Hii ni barabara ya Garissa kuelekea Modogashe. Kwa sasa barabara hii imesombwa na maji kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa katika eneo la kaskazini. Magari yaliyokuwa yanatumia barabara kuu ya Nairobi kuelekea Garissa mpaka Wajir yakisitisha safari kufuatia uharibifu wa barabara hiyo.
Sasa tukiwa hapa ndio tukapata ripoti ya kwamba Jilago hiyo kadaraja sasa imeenda hiyo tayari already, wacha hii hiyo ingine sasa imeenda.
Tangu China imalize barabara ni si mara ya kwanza ndio imekatika, ni mara ya pili imekatika. Sasa hii mzigo sasa tutapeleka wapi? Mzigo ndio inaharibikia hapa na tunaenda Wajir, kutoka hapa tena mpaka Wajir, barabara imekatika kila mahali.
Nuria Ali ni mama ya watoto watatu, alikuwa anaelekea Wajir kutoka mji wa Nairobi na sasa yeye pamoja na abiria wenza wamekwama katika eneo la Maalmin kwa zaidi ya saa 24.
Barabara imeona imeharibika, gari haipitiki na tumehangaika, tuko na watoto.
Kamishna wa Kaskazini Mashariki John Otieno amewaonya waendesha magari na wakazi dhidi ya kuvuka barabara hiyo.
In the entire region, 14 people have lost their lives, and this is particularly caused through drowning. So I'm cautioning the members of the public to avoid waterlogged areas.
Zaidi ya watu 30,000 wamehamishwa kutoka eneo la kaskazini, huku waathiriwa hususan wanaotoka maeneo ya Mandera Kusini na Wajir Kaskazini wakihitaji msaada kutoka kwa serikali.
In Garissa town we have 4 camps with over 1,000 people. They are receiving non-food items. They have received clean water.
Katika kaunti ya Kitui, shughuli ya kutafuta mwili wa mzee mwenye umri wa miaka 70 aliyezama katika mto Itekete siku ya Jumatatu bado inaendelea.
Kwa bahati mbaya, hiyo siku kama mwendo wa saa 3 saa 4, kuna mzee mmoja wa hapa Kaluni ambaye anaitwa Mutuko anajaribu kuvuka mto kuelekea nyumbani na akazobwa na maji.
Kwingineko, watu 25 ikiwemo watoto 12 kutoka kijiji cha Feji, kaunti ya Tana River wameokolewa na shirika la Msalaba Mwekundu baada ya nyumba zao kusombwa na maji baada ya mto Tana kuvunja kingo.
Kwa sasa hivi tumeweza kuokoa watoto 6 na kina mama wawili ambao tumeweza kutoa katika mashamba haya sehemu hii ya Tana River, na bado kuna wengine wengi ambao wamekwama katika mashamba haya.
Katika utabiri wa siku 7 kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, kaunti zilizo maeneo ya kaskazini na mashariki zinatarajiwa kupokea mvua kubwa kuanzia milimita 100 mpaka milimita 120 mpaka hapo tarehe 13 mwezi wa Novemba. Ila kiwango cha mvua katika baadhi ya maeneo nchini ikitarajiwa kupungua katika utabiri ujao kuanzia tarehe 14 mwezi wa Novemba. Elizabeth Atieno, TV47.
Tukiachana na hayo mtazamaji, hali ambayo inazidi kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo wakazi wa eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo baada ya mhudumu wa bodaboda kumvamia na kumuua kwa kumdunga kisu mteja wake. Katika kisa hicho cha kusikitisha, mtu mmoja alifariki papo hapo huku mtu mwingine akiendelea kuuguza majeraha mabaya hospitalini. Polisi eneo hilo wanasema kwamba wanachunguza kisa hicho huku wakimsaka mshukiwa wa mauaji hayo. Vera Albata na taarifa kamili.
Wakazi hao wanaonekana kusikitishwa, wengi wakiwa bado wameshangazwa na tukio hilo. Hii ni baada ya kufika katika eneo hili ambapo mtu mmoja aliuawa na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya kuvamiwa na mhudumu wa bodaboda. Jamaa ya wawili hawa wanasema aliwaambia waabiri bodaboda hiyo kuelekea katika kituo cha polisi ya Kangundo kupiga ripoti kuhusu ndugu yao ambaye aligongwa na kujeruhiwa na mhudumu wa bodaboda.
Kaambia wale wengine ndugu zake walikuwa pamoja na yeye waingie kwa hiyo bike ndio tuje tuandikishe police station. Nikapigiwa simu nikaambiwa yule ndugu mwingine wake ni mkubwa yake amedungwa na kisu na ametuacha.
Susan Dauti anasema alisikia kelele na kuharakisha katika eneo hilo kujua kilichokuwa kinajiri.
Tukifika tukakuta watu wakipika ndulu kabisa, tukasikia ni wasichana wa mtu ameuawa hapa kwa Kituneni. Nataka tuwekewe mulika mwizi kwa sababu wanafanyiwa kisa mingi kabisa. Kuna watu wamekongewa, wamepikiwa hapa, wengine wakapikwa, tukasikia hapa ni babaya, tunataka tuwekewe mulika mwizi.
Aidha, wakazi wameitaka serikali kuhakikisha usalama wao huku wakisema visa vya uhalifu vimekithiri eneo hilo.
Kama wakazi wa Kituneni, Tala, Kangundo, tunasema ya kwamba tunahitaji haki, maana wananchi wa kawaida ndio wanaumia na ndio wanaisha, na hivi sasa familia inalia na inataka haki.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika makafani ya Machakos huku polisi wakianzisha uchunguzi kufuatia tukio hilo. Vera Alberta, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Vera. Kwingineko ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa upinzani kukoma kuikashifu serikali mara kwa mara. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, Gachagua amesema baadhi ya maswala yanayoibuliwa na viongozi hao wa upinzani si ya kweli. Gachagua vilevile amemtaka mwanasiasa kutoka taifa la Afrika Mashariki kukoma kuingilia maswala ya taifa hili. Gachagua amemtaka Malema kuacha Wakenya kusuluhisha matatizo yao pasi na kuingiliwa na viongozi kutoka mataifa ya kigeni.
Tungetaka kuomba viongozi pia. Mimi siku tuliapishwa pale na Rais Kasarani, Bishop, niliongea nikasema pahali tumekuta Kenya, tumekuta ikiwa kwa shimo, kwa store hata panya hakuna, kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Watu wakanikemea, hii mtu ni mjeuri, mbona anaongea kukiwa na wageni? Lakini mimi niliongea ukweli, na sio sisi tulikuwa tumeharibu hii madeni tunalipa, sio sisi tulichukua. Sasa hawa wanapiga kelele, wanataka kutuambia hii madeni tusilipe, ama wanataka kutuambia nini? And we want to ask our leaders to be consistent. Siku unga ilikuwa 230, hatukuona wakiongea, zaidi wanaongea. Lakini sisi tumefungua nchi. The president and ourselves, we want people to criticize us, to correct us where we are wrong. Watukosoe, watuambie hapa na hapa, lakini tungetaka foreigners wasikuje kutuambia hiyo, tuambiwe na Wakenya kwa sababu ndio wenye hapa. Foreigners wakae kwao, waongee mambo ya kwao. Wakija hapa wakuje mambo ya utalii, tuwakaribishe kwa sababu sisi ni watu ya kukaribisha wageni.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo ya Kilifi, kauli yake naibu rais Rigathi Gachagua siku moja tu baada ya Malema kuondoka humu nchini Kenya. Tukielekea maeneo mengine kwenye taarifa Ambayo ni ya furaha, runinga ya TV47 inasherehekea ushindi wa tuzo ambalo lilitolewa katika sherehe za kutuza kampuni zinazoangazia vyema masuala ya biashara, huku ikiibuka kidedea kama mtangazaji bora zaidi. Tuzo hizi za biashara huangazia mafanikio ya biashara hizo katika kila sekta, huku runinga ya TV47 ikiorodheshwa kama kituo kinachokuwa kwa kasi zaidi nchini. Tuzo hilo lilipokelewa na wasimamizi wa TV47.
You guys are doing great in all avenues. It's one of the fastest growing TV in Kenya, and we love to watch your programs. And this is the team behind the beautiful things that happen there. Congrats for the good work.
Nisemeje mtazamaji? Kwingineko ni kwamba takriban maafisa 32 wa polisi hii leo wamefunga pingu za maisha katika harusi ya pamoja katika eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi. Mkewe naibu rais Dorcas Rigathi alihudhuria sherehe hiyo huku akisema itakuza maadili katika jamii kando na kutunza ndoa. Emory Kisewe na mengi zaidi.
Kiss the bride kabisa, vizuri tu.
Ilikuwa ni shangwe, furaha na vigelegele katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Embakasi wakati mkewe naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi aliposhuhudia harusi ya pamoja ya takriban maafisa 82 wa polisi. Mchungaji Dorcas amesema kuwa kuhalalishwa kwa ndoa hizo ni muhimu sana, hususan kama njia ya kulinda familia.
When you agree to legalize the marriages that you have today, it would not only resolve the issue of legitimacy of your marriage, but it also secures your wife and your children upon an eventuality or unfortunate situation which happens to all of us, and especially in your line of duty.
Dorcas ameongeza kuwa hatua hii itasaidia pia kuangazia magonjwa ya akili, ukatili na mauaji miongoni mwa maafisa wa polisi, wakiwahimiza kutafuta ushauri kila wanapohitaji.
Wish to intentionally encourage strong and stable families. When love and harmony abound, we shall have fewer cases of mental illnesses, conditions, depression, murder, violence, and suicide among police families.
Eric na Alice Morori, ambao walikuwa wachumba wenye umri mdogo miongoni mwa waliofunga ndoa, walisema ilikuwa ngumu kuandaa harusi kutokana na changamoto za kifedha.
Since tulisaidika na kuna pesa fulani ilikuwa imetengwa for this occasion to happen, at least ina cut cost.
Waliofunga ndoa walionyesha furaha yao wakisema kwamba tukio hilo limerudisha mapenzi katika ndoa zao.
Tunafurahia Her Excellency kutuchangamsha kama sisi officers. So leo tumeunganishwa kama familia.
Looking forward as a fraternity to see more coming, and I can assure you, I think we need more ground because next time most of them, they will come and they are eager and they are waiting for the moment.
Mkewe naibu rais alisema kuwa ofisi yake itaandaa harusi hizo kila mwaka kama njia moja ya kukuza jamii yenye maadili mema.
We plan to hold uniform weddings annually for those who desire it.
We release blessings and prosperity to come your way.
Kisewa Emory, TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Emory, kwingineko ni kwamba jamii ya Ilchamus kwa sasa inajivunia msemaji mpya Edwin Lekariap ambaye alitawazwa hii leo kwa mujibu wa tamaduni za jamii hii. Lakini je, jamii hii hutumia utaratibu upi kumchagua kiongozi wao? Sheila Chalang'ata na mengi zaidi.
Kaunti hii ya Baringo ni nyumbani kwa jamii ya Ilchamus ama ukipenda Njems, na kulingana na sensa ya mwisho jamii hiyo ina takriban watu 40,000 nchini, wakiwa ni kati ya jamii zilizo na idadi ndogo nchini. Jamii hii bado inafuata tamaduni zao za kale katika kumchagua kiongozi au msemaji wao. Mchakato huu wa kumtafuta kiongozi wao huanza na wazee wao kumchagua mtu ambaye ni mwadilifu katika jamii.
Haijalishi ya kwamba huyu kiongozi ni mdogo, miaka yake ni mchache au umri yake ni gani,
Aliyechaguliwa wakati huu akiwa ni Edwin Lekariap, na sherehe ya kwanza ya kumtawaza ikaanza. Wazee hawa wanampa baraka zao.
Rika yake apee sisi huyu, kwa sababu tukichukua bila wao kupenda atakuwa tumefanya makosa.
Ila si hayo tu, sherehe ya pili hufanyika kwenye zizi la ng'ombe kuashiria kuwa mteule sasa ni mzee, ikizingatiwa kwamba jamii hii hufanya tamaduni zao za tohara kwa kupita ndani ya zizi la ng'ombe. Baada ya hapo, kiongozi huyu anapokezwa zana za uongozi ikiwemo kiti hiki, vazi hili na mkuki.
Tuko na mkuki, tuko na ngao na ile na fimbo pia ambayo anaongoza watu. Fimbo hii saa ni kama ya mali tu. Rungu ni ya kuongoza jamii mzima. Ngao ni ya kukinga, sababu hata hatukosi kuwa na maadui.
Kulingana na wazee wa jamii hii, cheo hiki si cha kisiasa.
Hii position sasa ni ya coordinate hawa na kuhakikisha kuwa hiyo kazi ya kusaidia Ilchamus either kama siasa ama religious ama social ama through the professional line inafanyika.
Sasa wana matumaini kuwa kiongozi huyu mpya atashughulikia maslahi yao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na taarifa yake Sheila Chelangat kwa sasa, mtazamaji, inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kwa hivyo usiende mbali, zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Twitter @TV47KE, @PaulKirobi.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
Jina langu ni Paula Munio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jamal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Vakiania.
Jina langu ni Abdulaziz Nameka.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Isaac Fwamba.
Mimi ni Wanji Sosti.
Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Afisa wa polisi aliyepata ulemavu kufuatia ajali ya barabarani mwaka 2020 anaiomba serikali kufidia angalau aweze kutekeleza majukumu yake ya kimsingi. Rashid Owuor mwenye umri wa miaka 28 alipata ajali hiyo miaka miwili tu baada ya kuingia kikosini, hali ambayo imemwacha mpweke na maskini kijijini. Na kama anavyotuarifu Violet Ouma, huduma ya polisi imetelekeza huku akiishi maisha ya uchochole asijue la kufanya.
Kijiji cha Ebuloma, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, ndio nyumbani kwa afisa wa polisi wa utawala Rashid Wahule Owuor. Kimya kingi kinatukaribisha hapa. Familia ambayo ilikuwa na furaha kupindukia mwaka 2018 baada ya mwana wao kuajiriwa kikosini imebaki kusononeka baada ya ajali iliyomwacha Rashid mlemavu. Asijua yatakayomkabili miaka miwili tu baada ya kujiunga kikosini.
Gurudumu ilipasuka na basi gari ikabiringika. Kweli niliwaeleza ya kwamba nimepata ajali. Walianza kuniambia lazima nikuwe kazini. Ilibidi nitoke hospitalini kama sijapona na kama sijajua kama nimeumia sana, ili niende kazini niweze kunusuru nafasi yangu ya polisi.
Kulingana na Rashid, ndoto yake ilitimia baada ya kujiunga kikosini, kituo chake cha kwanza kikiwa Marakwet ili kukabiliana na vita baina ya jamii za Marakwet na Pokot.
Mwezi wa 8 2022, hapo ndipo nilikuwa kazini na nikaanguka kazini, nikabebwa na gari ya kikosi nikapelekwa hospitali ya Top Hill Eldoret. Hapo ndipo ilipogunduliwa kwamba mifupa yangu imeanza kuoza.
Changamoto za kiafya zikisababisha kufanyiwa upasuaji mwaka jana.
Mimi nilijikuta asubuhi niko kwa ICU. Nimeshafanyiwa upasuaji, nimewekwa chuma kwa mgongo. Tangu hiyo siku mkojo na damu inatoka. Yes. Lazima ukae kama umevaa pambazi kama mtoto mdogo.
Maisha yake yakachukua mkondo tofauti. Changamoto za kimaisha, masaibu na madhila yakajenga kibanda maishani mwake.
Kukaa imekuwa tatizo, kulala imekuwa tatizo. Katika upande wangu wa kushoto siwezi lalia kwa sababu kutoka hapa juu mpaka chini ni uchungu kabisa, huwezi lalia. Ukilalia unaweza feel ni kama chuma zinamwagika pande moja. Na dawa ukienda kwa hospitali wanakupa dawa ya wiki moja. Yes, na hiyo wiki lazima tena ungoje wiki mbili tatu ziishe ndio tena upige simu maybe gari itoke, kwa sababu gari haiwezi toka kila wiki, watakwambia hakuna mafuta. So lazima uvumilie na hiyo mkojo na hiyo damu hadi ile wakati watatoa gari kupeleka hospitalini.
Rashid ambaye ni baba wa mtoto mmoja anadai anakabiliwa na ugumu wa kutekeleza majukumu yake ya kimsingi, nauli ya kufika hospitalini ambapo hulazimika kusafiri mara mbili kwa mwezi kwa kliniki zake jijini Nairobi, kwani mshahara wake huishia kulipia mkopo aliokuwa ameuchukua alipojiunga kikosini.
Na hiyo loan kweli ilibidi nibadilishe maisha ya nyumbani. Payslip nilibakisha pesa kidogo around 5 to 6,000. Ukienda katika kupanda matatu, tuseme utachukua viti mbili, lazima ulipie viti mbili kwa sababu siwezi kaa. Yes, lazima utafute viti mbili ulalie. Na maybe mtu mwenye unaweza pigia simu hata kutumie pesa kidogo ile ya Pampers, maybe ni kwa county commander pale, na kwa sababu nimekuwa mzigo kwake, huwezi mpigia simu kila siku.
Aidha, anasema anakabiliwa na ugumu wa kupata fidia baada ya ajali hiyo.
Ya kama hii tatizo langu la kulipwa, mimi nimetembea, nimeenda mpaka pale Jogoo. Mtu anakuambia nipe kitu kidogo ndio nifanye nini, nikusaidie ulipwe, na pesa yenyewe mimi sina.
Pauline Mureithi ni kamanda wa polisi wa utawala Kakamega.
And now that he can't work, he really committed his payslip. So as personally, I support him with the little much I get to buy him food. As we talk, he's turning to be anemic because he's bleeding throughout.
Hata hivyo, anasema kuwa kuna mikakati kuhakikisha kuwa Rashid anapata matibabu hitajika.
Through our DIG, through the National Police Service, and I gave out all the details that they asked for Rashid. They are working on them, and we're expecting very soon he'll be flown To India for further treatment.
Licha ya haya yote, Rashid anahofia kuwa huenda ndoto yake ya kuwa afisa wa polisi na kukimu familia yake ikazikwa katika kaburi la sahau.
Because it would be so inhumane dismissing those people just because they got injuries when they're at work. We are really hoping he's going to get his benefits because already we've started that process.
Tangu nifanyiwe upasuaji, marafiki, ndugu zangu, familia wote walinitenga. Mimi nilibaki na bibi yangu na mtoto wangu. So huenda pia mimi kama nitafanyiwa hiyo upasuaji na niende kwa wheelchair, maybe tena huyu bibi niko naye maybe anaweza atatoroka. So nibaki pale peke yangu. So unaona tena ni tatizo.
Violet Auma, TV47, Kakamega.
Kwa sasa mtazamaji, tunaingia michezoni ambapo timu ya taifa ya soka ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets ilifanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Amdo Ahidjo Yonde wakijiandaa katika mchuano wa raundi ya tatu ya kufuzu dimba la kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ambapo wanatarajiwa kuchuana na Cameroon leo usiku kuanzia majira ya saa 1 saa za Afrika Mashariki.
Kiget hiyo win itakuwa easier kwetu kwa game yetu ya home, na players pia wako na confidence, tumejiamini. Haitakuwa rahisi, lakini pia sisi tunajua tutakapiga.
Ground iko poa, tunajua watu wamejiandaa, watajituma vilivyo, na mimi kama kwa timu yangu naomba ndawafungia mabao mengi na ndafunga bao za mapema venye nimezoea.
Tukiachana na taarifa hiyo, waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema serikali imetenga shilingi bilioni 3.7 ya kupambana na matumizi ya dawa za kutitimua misuli ili kuboresha hali ya wanariadha nchini. Akizungumza katika uwanja wa Eliud Kipchoge Complex mjini Kapsabet, Ababu amesisitiza kwamba makocha kwenye kambi mbalimbali za kufanyia mazoezi lazima wakaguliwe iwapo wamehusishwa na wanariadha kwa matumizi hayo ya dawa za kutitimua misuli ili kuchukuliwa hatua kali na kambi zao kufungwa. Aidha, shirika la kukabili matumizi ya dawa za kutitimua misuli nchini ADAK limesema litashirikiana na wadau wote wa michezo kuweza kupewa habari kuhusu wafanyabiashara husika ili kupunguza visa vya mara kwa mara inayofanya wanariadha kutoshiriki kwenye mbio za kimataifa.
The athletes who are running away, we are starting to get their information. Which camp are they from? Who are their coaches? Who are their agents? Who are their managers? What time do they train? So that we can then now be able to raid in on those camps, because maybe it is something that athletes of a particular camp are used to doing, and we can be able to work together with other institutions to ensure that we have either closed that camp or we have sanctioned them. So that is why we need to get information.
And that is why, as a government, we have declared total, relentless, unwavering, unequivocal, unambiguous war on doping. Our mantra in government is zero tolerance to doping. Zero doping. Because we must protect this proud heritage, we must protect this proud pedigree. And we have gone the extra mile in that war. This is the first government, this government led by His Excellency William Ruto, is the first government, number one, to identify the anti-doping war as a strategic national interest.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwa sasa tunaelekea maeneo ya Siaya ambapo timu za wanaume na wanawake kutoka Ugunja na Alego Usonga zitawakilisha kaunti ya Siaya katika mashindano ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge CDF mkoa wa Nyanza yatakayogaragazwa Kisumu wiki ijayo baada ya timu kutoka maeneo bunge hayo kuwashinda wapinzani wao na kuibuka washindi katika fainali ya mashindano ya kinadada ya NGCDF kaunti ya Siaya yaliyochezwa katika uwanja wa Siaya KMTC hapo jana. Katika fainali, wanaume kutoka eneo bunge la Ugunja walichabanga eneo bunge la Bondo kwa mabao 3-1 na kunyakua ushindi, huku timu ya wanawake kutoka Alego Usonga wakichabanga Ugunja mabao 1-0 na kuibuka washindi.
Bwana Ng'ano Bugu ya Chilu Tafadhali heshima kwa waheshimiwa wetu.
Kofi. Erokamano. That brings us to the end of this exercise. Thank you very much. Eko, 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 eko. So as the governor is starting to give the final awards, who has the final awards?
Give the captain this extra. Magima. Magima, Magima ladies. Wadwaro Ugunja ladies football team. Koro wamiyo unyaka uniform udhi go Kisumu ku represent go Siaya. Uniform. Uniform, uniform, uniform for Alego Usonga ladies. Uniform Alego Usonga ladies. Aya.
Na bila shaka mtazamaji, tukiachana na taarifa za michezo hii leo katika taarifa za TV47 Wikendi, itakapotimia mwendo wa saa 3, mwenzangu Grace Kuria Kanja, mbali na kuangazia taarifa kemkem, atakuwa na mahojiano ya moja kwa moja na balozi wa Marekani humu nchini Kenya, Meg Whitman. Endelea kuitazama TV47, tutakuwa tunakupasha mengi zaidi mwendo wa baadaye. Hebu tutazame. Tayari kila kitu kipo shwari na Grace Kuria Kanja. Mwendo wa saa 3 atakuwa na kupeperushia matangazo hayo moja kwa moja ndani ya TV47. Kumbuka itakuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja na balozi wa Marekani humu nchini Kenya, Meg Whitman. Bila shaka mtazamaji, zidi kutegea mazungumzo hayo ya moja kwa moja, lakini kwa sasa tunaelekea katika mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunarejea na mada komavu hapa studioni kuhusiana na haki za mtoto wa kiume. Tayari naona hadhira wameshafika hapa studioni ambao ni wanafunzi, na kisha baadaye mgeni pia atakuwepo hapa studioni ili tuweze kudadavua na kuchanganua kwa undani zaidi kuhusiana na haki za mtoto wa kiume. Kwa hivyo usiende mbali.
Mada iko na magic.
Raundi tumefungulia magic.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir,
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
Jina langu ni Paula Munio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jimal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Jina langu ni Abdulaziz Nameka.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Isaac Famba.
Mimi ni Wanji Sosti.
Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris Bet.
Jina langu ni Violet Auma.
Na TV47 inapotamba, mimi Sheila Chelangat nitakuwa nikiripotia maswala yanayokuhusu wewe kila kuchao. Every Thursday 7:30 p.m. unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge.
Through Chang'aa, we could get money to pay our rent, to pay our bills.
When I was growing up, water was a problem where I was born and bred. We wake up at 3 to go and look for water.
Magavana
must be ready to be a tough and not a woman to be walked over.
woman Kwa hivyo
But you respect people.
Ndani ya Mfahamu Kiongozi, stori na historia, na mi Elizabeth Mutuku.
Kwa mirindimo kemkem ya michezo, mahojiano ya kipekee na mabingwa wetu, makala ya kuvutia pamoja na matukio mubashara viwanjani. Shabiki, tutapiga mbizi katika kila kiwanja, ndani na hata nje ya nchi. Mtazamaji, uko tayari? Ni kazi michezoni ama michezo kazini? Ungana nami Ahmed Bahajj, sajili mpya nimefika katika kipindi cha kipekee Mchaka Mchaka. Zitatoka cheche, tutapiga mstari chini yake. Si bora michezo, ni michezo kwa ubora wake. Ni cheche.
They say money makes the world go round. So let's slow things down a bit. Put things in perspective. From the markets to the streets to the stocks, we make the complex comprehensible. Join me, Hibak Said, on TV47 Business News for market insights like never before.
What's making the headlines? What does it mean to you? How does it affect you? We answer all these questions every Sunday for half an hour on To The Point Show. Hey, I'm Grace Kuria-Kanja, and a lot has happened this week. Let's dive into it.
Wanasema wasemao kuwa elimu ni bahari haiishi kwa kuchotwa. Wakati mwingi natangamana na wanafunzi madarasani, sio kama mwalimu bali
Safi kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye awamu hii. Kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali kabla ya kuelekea kwenye mapumziko kwamba tutakuwa na hadhira hapa studioni.
Tukijadili mada komavu kabisa kuhusiana na haki za mtoto wa kiume. Tayari naona kuna wanaume ambao tayari wamefika hapa studioni, na upande wa pili pia kunao wanadada ambao wako hapa, watakuwa wanachangia mada hii komavu hapa katika stesheni za TV47, na tayari kuna mgeni ambaye ameshafika hapa studioni. Ingekuwa ni bora zaidi iwapo yeye mwenyewe angejitambulisha na labda ile kozi ambayo anafanya. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Samuel Marinda, katibu mkuu katika chuo cha sheria cha Mount Kenya University, Parklands Law Campus.
Naam. Naam. Karibu sana.
Asante sana.
Tukizamia hili swala la mtoto wa haki, haki za kiume za mtoto wa kiume, hili ni swala ambalo mpaka sasa hivi imekuwa ni mjadala moto kabisa, sio tu katika mitandao ya kijamii, hata kule vijijini. Hili ni swala ambalo limeleta msisimko. Tukianza nawe, nafahamu kwamba unasomea wakili kama sijakosea.
Naam.
Je, haki za mtoto wa kiume ni kama gani hasa? Kwa sababu mtazamaji angependa kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na hili.
Asante sana. Sasa tukiangalia haswa katika katiba letu la Kenya, kipengele cha 53 imebunia haki za watoto kwa ujumla, ambapo ni kama zile haki kama za elimu, afya bora na kusaidiwa katika hali moja au mwingine. Lakini mara mingi tunapata kwamba mwanaume ameachwa siku hizi, ndiposa kuna hata zile sheria ambazo zimezingatia sana wanawake. So ni vyema kwamba tulete usawa katikati yao wote ili mwanaume asiache nyuma, maanake zile haki katika katiba yetu ni za usawa kila mtu, ili haki za masomo, elimu, kila mtu kupewa afya bora na kila mtu kuwa na ile haki ama uwezo wa kupata information, yani the right to information for everything. It is not slotted to only one category, yani women alone, but it is universal for all, both men and women. Yeah.
Hoja nzito kabisa hilo. Natumai labda kuna mtu ambaye ana swali hapa kuhusiana na kile ambacho amezungumzia pale. Kuna mtu yote ambaye ana swali kabla sijamwacha mtu yote nyuma? Kaka, nakuona na kipaza sauti.
Kwa majina ni Dafa Omar, ningependa kuuliza tu swali moja. Je, ni jambo gani linalofanya jamii huku nje kufikiri kwamba mtoto wa kiume ana uwezo wa kustahimili matatizo ukilinganisha na mtoto wa kike?
Ati jambo gani linafanya
wazazi ama watu huku nje wawe na hiyo fikra kwamba mtoto wa kiume ni mtu mwenye anaweza kustahimili vitu vizito kuliko mtoto wa kike?
Swali nzuri sana.
Asante sana.
Naam.
Kwa kujibu swali ya ndugu yangu hapo Dafa Omar, ni kwamba ni the changing trends that has happened over time. You realize that before the 21st century, men were really regarded higher in the traditional society compared to women. Then that is where there emerge a lot of those who are advocating for the rights of women. In that advancement, we had even the international instruments such as we have the CEDAW, which is the Convention Against Elimination or all forms of elimination and discrimination against women. Then to this extent, you find that we've really agitated for the rights of women are lower compared to the rights of our boy child. And na ukitizama hiyo kwamba tunaona kama wanaume wameacha nyuma, and nature and the society has it kwamba mwanaume anaona kwamba ni mtoto ambaye anafaa ajisimamie sana kiuwezo. Hata unapoona kwamba mzazi anapokuwa na watoto wawili na amenunua kiatu, utaona kwamba atapea yule mtoto msichana avalie, mwanaume aendelee kutembea na mguu, unaona akitarajia siku zingine. Ili tunaona kwamba like men have the ability to stand first on their own. But it is Ni hivyo wameumbwa.
Kumaanisha ni hivyo wameumbwa.
Yeah, si kwamba wameachwa nyuma sana, lakini hizi haki zina usawa kwa wanaume na kwa wanawake wote. Naam.
Labda kama kuna mwanadada ana hebu msaidie kipaza sauti hapo.
Kwa majina ni Chebet Betty.
Naam.
Kwangu ningesema kuwa wanaume ndio wamefanya wanawake kuwa na uwezo wa kidogo, tuona kana kwamba tuko weakling. Alafu kama hao ndio wanatufanya tukae kaa hatuwezi, lakini mimi ningeona kwa watoto wote ni sawa. Hakuna kitu yenye mwanaume anaweza fanya ambayo mwanamke hawezi fanya akitaka kufanya.
Ametoa hoja nzito. Dada?
Kwa Majina naitwa Angulet Sarafina. Ningependa kuuliza swali hili, ni vipi mwanaume ameweza kutelekezwa katika hii society yetu ya Kenya?
Naam.
Asante sana.
Naam.
Kwamba kwanza na swali la kwanza ile Papa amesema kwamba hakuna kitu mwanaume anaweza kufanya yenye mwanamke hawezi akafanya, which means they have often said that what a man can do, a woman can do better better. But siku moja mtu akauliza kwamba mwanamke anaweza lisukuma mkokoteni kifua wazi, lakini hawawezi. Na pia nitakwambia kwamba tukiangalia katika hizi makala ni kwamba tuna wanawake, jinsi nilivyosema, wamepiganiwa sana ili waweze wakapatikana katika ubora pale juu. Hata ukiangalia katika kadri ya uongozi katika hata nchi yetu ya Kenya, tunajaribu kuaffirm the two-third gender rule, which have not yet progressively received, because you see many positions have been held by men compared to women. But at this aspect, as we are seeing as the citizens of Kenya, a lot of men are nowadays being left behind and their rights are not being realized. And to answer also the other question from my sister was asked, why are we seeing that boy child has been left behind? It is because a lot of mass movement, a lot of protests that are being done is to advance on the right of women. How we like the same that today people may also come out, sisi pia tuseme, acha pia tuone wanaume kwamba wakuwe sawa katika jamii. Naam.
Na kando na hilo swala la sheria, katika labda utoaji wa ajira, unahisi mtoto wa kiume ndiye amewachwa ama mtoto wa kike?
Naam. Katika utoaji wa ajira haswa siku hizi, jinsi nilivyosema, the two-third, the affirmative action inasema kwamba katika kikosi cha watu kama watano, wawili wao wanapaswa kuwa wanawake. Inaonyesha wazi kwamba wanawake pia hawajaachwa nyuma. Ni vile to achieve the two-third gender rule, to achieve the doctrine of equality for both women and for both men, it's a progressive realization. It is something that must take time for us to fulfill it at the end. Yeah, lakini hakuna, sisi tungependa kusema kwamba mwanamke hajaachwa nyuma, ila sauti ya mwanaume pia haijainuliwa katika kiwango ambacho kinafaa, ili wanaume pia wasikizwe sana. Ni tumepigania wanawake ya kutosha, si kwamba haifai, lakini bado tutaendelea kuwapigania, lakini tusiwapigania katika kusahau, licha ya kusahau vijana ambapo tuko nao katika nchi yetu. Naam.
Ningependa nisikilize sauti yule kaka na jambo pale, alafu pia nitampa mwanadada azungumze. Kaka.
Sana kwa fursa hii ningependa kuuliza Bwana Jenerali kwamba je, waona kwamba sisi wavulana ndiye adui wa wanaume wenzetu?
Naam.
Kwa sababu unaweza pata mimi napokuja nikuambie Jenerali nina shida hili na hili, hautanisikiza, lakini mwanadada anapokuja akwambie Jenerali mimi nimekaa njaa siku mbili, utasikiza huyo msichana, lakini utasikiza huyo kijana. Kitu ya pili, jambo la pili, unaona katika ajira mwanaume anapokuja kuuliza kazi kwa mwanaume mwenzake, unapata kwamba mwanaume atafukuzwa, lakini msichana anapokuja utapata hata hana makaratasi, lakini ataambiwa what have you got to offer, ambayo wewe mwanaume hautampa huyu mwanaume mwenzako. Je, waona kwamba sisi kama wanaume tunafaa kuungana ili kupigania haki zetu? Jambo la pili ni mambo kama mwanahabari aliposema mambo ya mass media. Utapata kwamba sisi wanaume tunaposaidia wanaume wenzetu kumea kama vile Amerix, utapata sisi wanaume wenzetu tunampiga vita, tunasema kwamba huyu anapoteza. Unapoanza kufunza vijana unasikia toxic masculinity. Je, tunapaswa kubadilisha hizi mawazo? Asante.
Ameuliza swali nzuri.
Asante sana. Ameuliza kwamba sisi wanaume, je, tuko na umoja kati yetu? Manake anasema mwanaume anapokuja kwako kuomba usaidizi
Kama mwanaume unakosa kumsaidia, lakini utamsaidia mwanadada.
unakosa kumsaidia na utasaidia mwanadada. Mi kwanza ningependa kusema kwamba mahusiano ya wanaume huwa mahusiano halisi. It's a very genuine and true friendship compared to what statistics are for ladies. And tena jambo la pili ningependa
Lakini mahusiano halisi ndio inafaa kuhakikisha kwamba wanasaidiana kama wanaume.
kwamba wanasaidiana. Lakini unajua kuna jambo fulani kwamba men are weak in what they see. Sasa utapata kwamba ndio maana saa zingine unapata mwanaume anaweza saidia binti sana kwa sababu mambo za kijinsia na mambo za kuona mtu katika hali ingine. Na tena kwamba jambo ambalo ameuliza ni katika ajira.
Ni ukweli kwamba utaenda katika ofisi utembee pale ndani, kuna makaratasi mazuri, alafu ukose kupata lile kazi. Na binti mrembo atakuja pale, hata kama hajahitimu sana, utaona mahali pengine amepewa ile kazi. Hiyo tabia mimi kama jenerali ningependa kulikashifu na kusema kwamba tukuwe na usawa na tusaidiane katika umoja. Tuache kwamba mtu anapokosa kuhitimu anapewa kwa sababu ni mwanamke. Acha kukuwe na usawa, manake hata zile haki ambako tuko nazo ni za usawa kwa ujumla ya kila mmoja.
Naam.
Naam.
Sijui kama amejibu swali. Kuna swali lingine la mass media.
La mass media?
Unaweza mpata huu kipaza sauti arudie hilo swali.
Unapata ile wakati ambao umesema kwamba tunaishi katika era ambayo vijana wadogo hawana hiyo mawaidha ambayo wanapewa jinsi ya kukua kama mwanaume. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunakaa na mababu zetu, tunapewa story, unaambiwa mwanaume anafaa kuishi hivi, mwanaume hizi ndio maadili, mwanaume unafaa kuenda hivi. Sasa tunaishi katika a very new generation, utapata kwamba mambo yamebadilika na utapata kwamba kuna wale wanaume ambao wamelelewa na single mothers, hawana ile mafunzo. Sasa utapata kuna wale ambao wamejitolea, lakini unapata sisi wanaume wenzetu tunakashifu, tunasema hii hali haifai. Ili hali sisi ile maisha tunaishi hiyo maisha lakini tunaificha, lakini tunawapiga vita. Je, tunafaa kuungana ili kushikilia hao vijana ambao wamekosa hizi mawaidha wakikuwa wakubwa?
Asante sana. In answering his question, I think it has always been said over and over again that no man is an island. And hatuwezi kuwa tunaweza jielekeza kila mtu mahali yako, unahitaji somebody whom we call a mentor. Mwenye anaweza kupatia mpangilio mzuri wa maisha. And I think what is hiyo ndio vijana wengi wamekosa.
Na hiyo ndio vijana wengi wamekosa.
Na pia mimi tena tungependa kusema maoni yetu sasa kwa wazazi wetu. Unajua the changing times has brought a lot of changes that nowadays wazazi hawana ile masaa mzuri ya kukaa na watoto wao ili kuambia mambo ambayo wanapaswa kuyafanya. Ndiposa unaona watu wazazi wengine wako kazi, wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia hata watoto wakishalala, ndiposa tumekosa haya maelekezo. Sasa hii pia tungependa kuambia wazazi kama vijana kwamba wanapotoza vijana katika hiyo hali. Wapate fursa, waongee na vijana, kama ni wababa waelimishe vijana wajue ili mielekeo, hata kama ni wale wa mama waelimishe the young girls so that they may have a good direction moving forward. Na tena katika mambo ya mass media ambayo amesema ni mambo za internet sana sana haswa, ni kwamba vijana wanapata zile mafunzo pale. Unapata tuko nao wenye wanajulikana watu kama Amerix, watu kama Andrew Kibe, utapata kwamba wako na yale maneno ambayo wanaambia vijana, ukifanya hii you are a lambistic piece of man, eh? Ukifanya hii kwamba we haujahitimu katika kila jamii. Ningependa kuambia kwamba tuangalie zile mafunzo zile ambazo zinaweza tupatia, zinaweza tuongeza ama kutuongeza tufike katika kiwango kingine kizuri, ndio tuyapokee, lakini kile ambacho kitatuzamisha kama wanaume ama kama vijana tuweze kuzitupilia mbali.
Naam.
Naam.
Kaka hapa alikuwa na swali, kisha nitasikiliza kutoka kwa dada pale. Naam.
Okay, langu si swali ila ni kuchangia
Kile ambacho anazungumzia.
kile ambacho anazungumzia kwamba ni ukweli ni sisi tunajidunisha kama boy child, kwa sababu ukijaribu kuangalia mambo mengi ambayo ni mabaya kwa jamii, unapata kwamba si ukiwaona vijana wakifanya, vijana ambao ni wa kiume wakiyafanya mambo kama labda kunywa pombe, huwezi shangaa. But ukimwona msichana labda unashangaa. Labda ukimwona kijana ambaye ni wa kiume akivuta sigara, si jambo geni, but ukimwona msichana unajiuliza swali. So mi naweza sema ni sisi tunajidunisha. Hatuwezi sema kwamba ni jamii imekubali boy child ikuwe venye iko. Asante.
Unamaanisha kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume wawe sawa?
Yeah, oi sawa. Sio ndo nasema si jamii ndio imedunisha boy child. Ni boy child pia tumejidunisha, maana mambo mengi ambayo ni mabaya si tunayafanya juu sisi ni wa kiume.
Acha nisikilize kutoka kwa dada pale nyuma.
Mi sina swali, lakini niko na jambo la kusema. Alisema ati wanaume ndo wanadhalilishwa, ni ati hawajasikilizwa sana, lakini hizo rules zenye zina kama hizo za wanawake sana ni kwa sababu kitambo wanawake wenyewe ndo walikuwa wamewekwa chini, so ku ensure equality ndio maana rules zao zinakuja mbele.
Naam.
Like sahii ndio maana zinakuwa champion, si ati yao wamedhalilishwa ama kitu kama hiyo.
Naam, asante sana kwa mchango huu. Unakubaliana na kile ambacho dada pale amesema ama unapinga?
Ningependa kusema kwamba the commissions ama the rules that she's talking about, like the Gender and Equality Commission, these are initiatives that have been brought in place to ensure equality of rights between both genders. But as she was saying, na jinsi nilivyokuwa nikisema awali kwamba wanawake walikuwa wameachwa katika zamu za kale, lakini katika nafasi hii, zile the campaigns and the radical movements that people have done have brought them on the forefront. And that is why we are seeing that boy child has now been left behind. So our work now should be to bring both boy child and girl child at par, so that hata unaona katika mwanaume anapofanya hata kitendo cha kukuwa na mtoto msichana mdogo ambaye yuko chini ya miaka niseme 18, unapata kwamba zile mashtaka atakayopitia pale kotini yanakuanga makali sana. Ndiposa siku ingine Justice Chitembwe akasema kwamba what if the lady has got the capacity and the mind and consented to what they did with the guy who is considered over the age beyond the majority, what should have been done is that we are seeing that boy child has been pressed to the wall na mwanaume amewekwa sana. Tuweke hizi sheria zikuwe sawa ili wanawake na wanaume wakuwe katika usawa wote jinsi walivyo. Naam.
Ukilinganisha sasa hivi jamii ya sasa hivi na jamii ya kitambo inamchukulia mwanaume namna gani? Kuna tofauti kubwa ambayo imejitokeza ama bado iko tu sawa sawa?
Nikiangalia kuna tofauti kubwa. Manake kitambo mwanaume alikuwa na a very big assertion. A man could stand up and speak universally, and that could be the declaration. But you see nowadays, we women has pushed men to the corner that they must be heard, which is not bad, but to what extent? Like men are losing, as we compare to the earlier age, men are losing the initial authority that they had before. That now we have to put them at par for unanimous decision between men and women. So there has been a difference on terms of insertion of authority from men and towards, and now it is seen with the other gender, which is the women.
Naam, asante sana kwa hilo.
Yeah.
Ningependa kuchukua maoni pale ya mwisho kwa sababu naarifiwa muda unakimbia zaidi. Kaka.
Yangu ni maoni ya mwisho wala si swali. Kwa majina ni Abel Tobiko, mwanafunzi wa chuo cha Mount Kenya cha sheria.
Naam.
Yangu ni kupinga kidogo ambacho ndugu yangu hapa amesema ya kwamba wanaume sisi wenyewe ndio tunajidunisha. Bali kwangu hilo si hilo jambo, maana unapata ya kwamba katika siku hizi hivi sasa unapata kuna mambo ambayo huwezi yaweka wazi wewe kama mwanaume, kwa sababu utapewa ile jina la wewe ni mwanaume. Unaona, unapata kwamba unataka usaidizi fulani, lakini ukijaribu kuapproach mzazi ama mtu ambaye amekuzidi kwa umri, kutakuwa na ile swala ya wewe ni mwanaume. Lakini mtoto wa kike akilete hilo swala, utapata kwamba linatatuliwa. Kwa hivyo unapata mwanaume ukiwa na hizo mashida, the so called stress, unapata kuna mambo ambayo wanaume inabidi wamekimbilia ili kukua sawa, ama kwa ambavyo wanasema kwamba kupunguza mawazo.
Punguza mawazo.
Kwa hivyo kwamba si ya kwamba wanaume sisi tumejidunisha, bali hapo ndipo society imetuweka ya kwamba you are a man, you can handle that. And that is what the society should first take off from their minds and take this as the same children. The ladies and the men, they are all equal, and any issue brought should be handled the same way. Venye unaweza advise mtoto wa kike akiwa na jambo, hivyo hivyo ndo unafaa kuadvise mtoto wa kiume akiwa na hilo jambo. Na hivyo ndo itakuwa tunaweka society kuwa sawa kwa watoto wa kike na watoto wa kiume.
Naam. Naam, mchango mzuri sana ametoa hapo.
Asante.
Naam.
Kauli yako ya mwisho kuhusiana na kile alafu kumalizia tu.
Naam, asante sana. Jinsi Abel Tobiko amesema kwamba boy child has been left to stand on his own, which today we would like to suit to the larger generation that let us not die in with our problems. There are a lot of centers where we can meet for guidance, na kwamba hawa wanaume wasiachwe sana, mtu akaenda akakufa na shida zake. Unajua kwamba mwanaume hujiona sana la kwamba saa zingine haezi akafungua roho, ile ambayo watu huita sana kufungua roho sana.
Lakini tukiweza pata good mental health awareness, wanaume wapate pia kutoa mashauri zao ili waweze wakasaidiwa. Manake as I said before, no man is an island and you can never walk or stand alone. So as much as also we give a lot of respect and cognizance to girl child, let also boy child be protected in the 21st century.
Naam, asante sana kwa mchango wako na asanteni sana hadhira ambao wamefika hapa kuchangia, manake naarifiwa muda umekimbia zaidi. Natamani tungekuwa na muda ndiposa tuweze kuchanganua na kupambanua kuhusiana na hawa washauri ama mentors katika jamii na ni jinsi gani jamii kwa sasa inamchukulia mtoto wa kiume. Ndio imekuwa kauli yetu mgeni ambaye amefika hapa studioni kwamba jamii inafaa kubadilisha mtazamo wake kuhusu mtoto wa kiume na kuhakikisha kwamba kuna usawa katika utoaji wa haki kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kufikia hapo sina la ziada, mie natamatisha kipindi hiki. Naona muda wangu umenipa kisogo hapa studioni. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Alamsiki, uwe na jioni njema. Asante sana kwa kufika studioni.